Karibu tuangaze yaliyojiri kimichezo. Leo ligi kuu ya NBC itaendelea kwa michezo mitatu kuchezwa. Mchezo wa kwanza utakuwa ni kati ya Fountain Gate dhidi ya Tanzania Prison, ili hali Singida Black Stars watashuka dimbani kucheza na Mashujaa katika uwanja wa Singida Liti mkoani Singida mida ya saa 1. Huko Kagera, Kagera Sugar watashuka dimbani kucheza na Kino Boys, wana Kinondoni hawa kutoka jijini Dar es Salaam. Mchezo wa Singida Black Stars na Mashujaa. Mashujaa anatoka kupokea dozi ya goli 5 kutoka kwa Young Africans huko Kigoma, na leo hii wanarudi kujitafuta, ile hali Black Stars ametoka kutoa sare ya 2-2 na Tabora United hapa hapa katika uwanja wa nyumbani wa Singida Liti. Kagera Sugar hali yake inaendelea kuwa mbovu tangu ashinde mara yake ya mwisho kushinda ilikuwa ni tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2024. Hadi sasa hajashuhudia ushindi wa aina yoyote zaidi ya vipigo na sare, na mechi yake ya mwisho ametoka kupoteza. Kagera Sugar hali yake inaendelea kuwa mbovu kwa sababu yuko nafasi ya mwisho yuko nafasi ya pili kutoka mwisho katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kagera Sugar ana point 15 akiwa amecheza mechi 21. Nyuma yake ni Ken Gold ambaye ana point 14 na anaendelea kujivuta. Singida Black Stars wako nafasi ya 4 na wao watashuka dimbani kucheza hiyo leo ambako watacheza na Mashujaa ili kuendelea kujisaka nafasi ya kuendelea kuona kama wanaweza kumvuta Azam. Black Stars ana point 38, ile hali Azam ana point 44. Kwa Black Stars akishinda mchezo wa leo anaweza kujitengenezea nafasi nzuri zaidi ya kuweza kusogea pale juu. Ile hali anacheza na Mashujaa, Mashujaa yuko nafasi ya 9 akiwa na point 23. Mashujaa naye anaendelea kusaka ushindi ili aweze kusogea mbele. Ukiangalia last game ya mwisho dhidi ya Kagera waliweza kufanya mabadiliko makubwa wakiingiza wachezaji wapya ambao hawajazoeleka na kufanya mabadiliko mengine makubwa ya kisoka kuendelea kusaka ushindi. Black Stars na Mashujaa, hii mechi inaendelea kuwa ngumu kwa sababu mechi ya duru la kwanza walitoka sare ya 1-1, wakati huko nyuma ambapo walicheza mwezi wa 10 na Oktoba mwezi wa 10 na mwaka 2024 mchezo wao wa kwanza Black Stars alimfunga Mashujaa goli 1-0. Mashujaa anakuja kwenye huu mchezo akiwa anahitaji ushindi kwa vyovyote vile kwa sababu ametoka kupoteza, hatotaka mashabiki wazee wa mapigo na mwendo kuona timu yao inaendelea kufanya vibaya, ile hali bado na kocha mpya wa Singida Black Stars naye anaendelea kujitafutia ushindi, wakati mechi yake ya tatu ya kwanza alipigwa na Young Africans 2-1, akaja kucheza na Tabora United napo ambapo alipata sare ya 2-2. Leo hii katika mchezo wake wa tatu atakaosimama anahitaji ushindi ili aweze kupata nafasi nzuri. Ile hali Kagera Sugar ndo anazidi kuendelea kuwa na hali ngumu, kwa tunazidi kuendelea kumwombea Kagera Sugar naye aweze kuendelea kujipapatua papatua kutoka hapo alipo. Lakini watu wawili wanaokutana Fountain Gate ambao ni mechi ya saa 8 na Tanzania Prison. Fountain Gate ana pointi 22 wakati Tanzania Prison yeye ana pointi 18. Na wao ni mchezo mwingine wa kutazama ambao utachezwa Manyara, wasa game to watch. Kwingineko tukitaka kutamatisha katika yalojiri kisports, kunako hili linaloendelea mkoani Mwanza baada ya kiongozi mkuu Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mlezi wa timu ya Pamba Jiji Mheshimiwa Saidi Mtanda amejitoa katika usimamizi na ulezi wa timu ya Pamba Jiji kuelekea mchezo wa Young Africans baada ya kusema amewachia viongozi wengine wa Simba Sports Club waisimamie Pamba Jiji kuelekea mchezo huo ambao utakaochezwa tarehe 28 ya mwezi huu wa pili, tukiwa tunaendelea kutamatisha mwezi wa upendo, mwezi wa pili ambapo Mheshimiwa mkuu wa mkoa huyu Saidi Mtanda naye ni miongoni mwa wanachama wa Young Africans. Kuna kasumba ambayo tumekuwa nayo katika hizi timu, una hususan hizi timu za vilabu vya chini vinakuwa na ushabiki, hasa viongozi wao wanakuwa na ushabiki wa hizi timu kubwa za Simba na Yanga za Tanzania. Kwa hivyo Mheshimiwa Saidi mkuu wa mkoa, kumbuka, amejiondoa kwa wakati, kwa muda ili kupisha maandalizi na mchezo wa Young Africans, lakini amesisitiza kuwa mshiko uko pale pale, mshiko uko pale pale. Kwa ina maana Pamba Jiji wakimfunga Young Africans kitita kipo, kitita kipo. Baada ya Mheshimiwa Saidi Mtanda kujiangua pembeni ya kuepisha maandalizi ya Pamba Jiji kuelekea mchezo wa Young Africans, je, unaona inaweza kusaidia au ndio ile kwamba GSM anapodhamini kila timu zote za ligi kuu kuna upangaji wa matokeo, au naye kwa sababu kiongozi au mheshimiwa mkuu wa mkoa naye ni mwanachama, tutarajie mechi itakuwa nyepesi au tutarajie kwamba kuna namna watu wanaweza kahonga? Sasa wewe kama mpenzi na mtazamaji au na shabiki yetu au familia yetu namba moja wa Mtitu Media, dondosha komenti yako hapo sasa. Ile swala unalionaje? Je, mheshimiwa akijiondoa mambo yatanyoka au tutarudi kwenye ule wimbo ule ule kwamba Yanga akishinda tunarudi kwamba GSM anadhamini timu zote? Thank you. Huyu ni Hassan Sadamu, hakikisha umesubscribe, umeruhusu notification ili uendelee kupata taarifa tunazokuwa nazo hapa kila muda, kila saa.